Karibuni katika kipindi cha Mimi na Tanzania, wapenzi watazamaji wa Channel 10. Tunaendelea na vipindi vipendavyo. Tunashukuru sana kwa kuchukua muda huu kuweza kutazama kipindi hiki ambacho ni mwendelezo wa vipindi vilivyopita. Na katika vipindi vilivyopita, ndugu mtazamaji, tuliweza kuwaletea habari muhimu za Watanzania wenzetu, vijana wenzetu, na kama si mtoto wetu basi jirani yetu au ndugu yetu ambao walikumbwa na mikasa miwili tofauti. Wa kwanza akiwa ni mtoto Hamza mwenye umri wa miaka 12 ambaye sasa atakuwa miaka 14. Aliweza kupata msukosuko, ni kwa bahati mbaya kama inavyowezekana. Hakuna mzazi anayetegemea kuona mtoto wake amepigwa risasi kwa bahati mbaya, hata kwa makusudi, lakini alikumbana na ajali hii katika eneo la Keko na mliweza kushuhudia habari hii wiki iliyopita. Leo hii tunaye kamishna msaidizi wa polisi Bwana David Misime ambaye pia ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Temeke. Tuko naye hapa kuzungumzia swala hili, lakini sio Hamza tu. Kabla hatujamkaribisha Bwana David Misime, tunataka pia tuwagusie swala la Elia. Ni muda kidogo mliweza kuangalia kipindi cha kijana Elia ambaye ni kijana anaitwa Elia Elias ambaye anaishi Kigamboni. Kijana huyu amepata matatizo ya upofu, upofu wa moja kwa moja. Amezaliwa akiona. Kijana mwenzetu alikuwa mvuvi, lakini alipofuliwa macho. Madai yake alipofuliwa macho na polisi. Lakini je, kamishna yuko hapa, ana lipi la kutueleza? Moja kwa moja tusipoteze muda, wapenzi watazamaji, nimkaribishe kamishna huyu. Ataanza kutueleza na kijana Hamza ambaye huyu ni mtoto wa miaka 12, 13 sasa hivi wanasema 14, lakini tunaona kama vile miaka inatofautiana kuanzia maandishi, kuanzia vyeti na kila kitu, lakini tumuite tu mtoto Hamza tupate uhakika hapa. Alipigwa risasi miezi michache iliyopita katika eneo la Keko, na wanasema siku hiyo kulikuwa kuna mziki nyumbani kwao pale. Walivamiwa, na katika harakati za kumwokoa babake asiende kulazwa selo na baadhi ya wapangaji wengine, basi silaha ikamkumba. Nini hasa? Ukweli uko wapi? Na je, baada ya kufanyiwa kilichofanyika, kama risasi ilikosewa, wahusika, tuongelee wahusika, watu wa polisi, serikali yenyewe, jamii yenyewe imelichukuliaje hili? Nisiwakatize na nisiwapotezee uhondo, kwa sababu tunaye mzungumzaji mwenyewe hapa ambaye ni RPC wa Temeke, Bwana David Misime. Tunashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo, kwa kuchukua muda wako kutoka ulipotoka hadi kituo hiki cha Channel 10 kuja kuzungumzia masuala ya mawili. Tunashukuru sana na karibu sana.
Nashukuru sana.
Moja kwa moja tusipoteze muda. Kama ulivyosikia kwamba tunataka kujua hasa Watanzania wote wanaokutizama saa hizi wanapenda kujua suala la Hamza, mtoto Hamza ambaye alipigwa risasi. Nini hasa kilichojiri siku hiyo pale Keko ambacho aliweza kukumbwa na majanga kama haya mtoto Hamza?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, kwanza kwa kunikaribisha ili niweze kuongea ili Watanzania au wananchi wanaotutazama waweze kujua labda nini kilichotokea hadi katokea kwamba mtoto Hamza akapata bahati mbaya ambayo tunasema ni bahati mbaya, ni tukio la bahati mbaya lililomkumba mtoto huyo. Ninavyokumbuka hilo tukio lilitokea tarehe 24 mwezi wa 10 2010. Kilichopelekea mpaka ikatokea hivyo ni kwamba hiyo tarehe 24 mwezi wa 10 2010 majira ya saa 7 usiku pale kwenye mataa ya Chang'ombe palitokea mtu mmoja wakati anasubiri taa ziwake apite, alivamiwa na tunaweza kusema vibaka wakiwa na visu, wakamtishia, wakapora kamera aliyokuwa nayo. Sisi kama polisi tulipopata taarifa na akatueleza kwamba watu wamekimbilia maeneo ya Keko. Kwa hiyo tulichofanya ni askari kukimbilia maeneo yale kwa ajili ya kufanya msako na kuwakamata hao watu ambao wamefanya hilo tukio. Katika harakati hizo polisi walifika sehemu moja ilo eneo ya Keko, wakafanikia kukamata baadhi ya watuhumiwa. Watuhumiwa huwezi kuwahoji eneo lile lile ambalo wamekamata. Kwanza walipofika walikuta kuna watu wengi, umati wa watu, wakaamua kuwachukua wale watu. Lakini kilichotokea, kundi la watu likaanza kushambulia wale askari kwa mawe, na huku wanawatuhumiwa. Lakini taratibu zipo kwamba lazima askari nao wajihami. Anavyoona kwamba anashambuliwa na mawe, hawezi kuwa kama mwana kondoo anayekwenda kuchinjwa kwamba asubiri aumizwe. Kwanza unaweza ukaumizwa ukanyang'anywa ile silaha, Na silaha yenyewe ikawa ni hatari tena kwa wananchi wengi. Kwa hiyo wakabidi waanze kupiga risasi hewani. Wamepiga risasi hewani wakiwatahadharisha wananchi wasiendelee kuwasogelea, ni hatari, lakini hawakufanikiwa. Wakaendelea kuwafuatilia huku wanarushia mawe, askari wakajitahidi kwa sababu ile eneo sio rahisi gari kufika kule bondeni, walikuwa wameacha gari huku juu, wakafanikiwa kufika kwenye gari, wakawa wanapakiza wale wahalifu waliowakamata ili waende nao kituoni. Baada ya muda mfupi ndio watu wakaja wamebeba mtoto huyu Juma Hamza huyu. Wakasema mtoto kapigwa risasi. Wale askari walichofanya ni kujulisha viongozi ambao walikuwa zamu usiku ule, na wakafika mara moja wakamchukua yule mtoto wakampeleka hospitali ya Temeke. Pale Temeke akaangaliwa, kaonekana kwamba hawatamweza, wakampeleka Muhimbili. Na gari iliyokuwa inatumika ni gari ya polisi, wakamfikisha Muhimbili, na kweli wakaona kwamba ni kweli ana tundu la risasi tumboni. Inavyoonekana hiyo risasi nafikiri alivyopigwa alikuwa ni mbali, kwa sababu ingekuwa ni karibu lazima ingempa madhara makubwa zaidi na pengine angepoteza maisha. Kwa hiyo ni tukio zima lilianzia hapo. Labda akaendelea na matibabu hospitali akalazwa. Na polisi kwa kuona kwamba hili tukio ni la bahati mbaya, huyu ni binadamu na sisi polisi sio kama watu wanavyochukulia kwamba ni watu wanyama moja kwa moja, sio hivyo. Tulionyesha ule huruma, tukawa tunasaidiana na wazazi wake kuona kwamba huyu mtoto anatibiwa ili apone, na taratibu nyingine za kisheria za upelelezi zinaendelea kufanya uchunguzi. Je, kuona hii nguvu waliotumia hawa askari ilistahili mpaka kufikia hapo? Kama haistahili, basi sheria inasemaje ili waweze kufikishwa katika, kama ni kufikishwa mahakamani au kupewa adhabu gani iweze kuchukuliwa. Kwa hivyo vyote kwa pamoja vikawa vinakwenda kuangalia hali ya mtoto na kuendelea na upelelezi kuchunguza nini acha kilichotokea. Je, nguvu iliyotumika ilikuwa ni sahihi au sio sahihi? Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana na wazazi wa Juma Hamza, hasa mama yake. Tulikuwa wakati mwingine, kwa sababu unajua wanakaa Keko na kwenda Muhimbili kuna nauli kuna nini. Kwa ule ubinadamu tukaona mpaka sheria itakapotamka kwamba mtu anayefanyiwa hivyo anatakiwa apate kitu gani, ni tukawa tunajitolea kuhakikisha kwamba anapata matibabu, anapata nauli ya kumfikisha pale hospitali. Na hata alivyoruhusiwa kuna mpira ambaye alikuwa amewekewa mtoto kwa ajili ya kutolea uchafu. Sisi tulikuwa tunaitafuta ile mipira ili aendelee matibabu. Na pia tulikuwa tunatumia kituo chetu cha afya pale Kilwa Road, madaktari wetu, kama unataka kubadilisha ule mpira anabadilishwa pale, anawekewa mwingine. Wazazi ndio hivyo, labda hawana kipato cha kutosha cha kuwahudumia. Mimi kama Misime au RPC Temeke, kuna sehemu nyingine tunaenda tunasaidia watu. Unaambiwa kuna watu wana njaa sehemu fulani, unachanga. Sasa umemuona huyu ana tatizo, unaweza ukafanya vile na ukamsaidia kwenye yale matendo ambayo wengine wanaita matendo sio ya huruma au sio na nini. Ndio tulichochukulia. Na ile hospitali yetu tukaona huyu ameumia kwa bahati mbaya. Kwanza ndugu mtangazaji, hamna askari yoyote anayetoka nyumbani hata siku moja anasema leo lazima nikapige mtu risasi, hakuna. Kwanza anajua kwanza atapoteza kazi, anaweza akashtakiwa na akafikia mahali akanyongwa au akafanya nini. Kwa hiyo lazima anakuwa na tahadhari kubwa sana. Sasa hili kitendo kilitokea kwa bahati mbaya, na ndio maana tulikuwa tunajitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mtoto anapata matibabu ambayo yanastahili. Na tulikuwa tunashirikiana vizuri na ule mama yake mzazi, wakati mwingine babake mzazi, pamoja na kwamba kunakuwa na maneno kwamba ametelekezwa, lakini sio kwamba ametelekezwa kwa namna watu wanavyozungumza wanapotaka kuliweka. Ule alikuwa anapata huduma kulingana na jinsi na sisi uwezo wetu ulivyokuwa unastahili au unaturuhusu kupata huduma ya yeye kupata huduma hospitali na kupata zile huduma nyingine za kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushirikiano naye mkubwa sana. Hata hivi sasa tuna ushirikiano. Hata sasa hivi amehamishiwa kwa sababu alikuwa anasoma Dodoma, anasema hivi. Imebidi aanze shule hapa. Ilibidi tujitolee mpaka tukahakikishe kwamba amepata uniform.
Amepata viatu, amepata madaftari, amepata nini ili aweze kwenda hospitali. Hiyo unajua, inapofikia mahali hata ukimweleza mtu kwamba kuna mtu fulani ana tatizo fulani, anasikia ule huruma, anatoa, ili zile taratibu nyingine za kisheria zitakavyokamilishwa, itakaposema kwamba hawa waliofanya hivi wamefanya kimakosa, wanastahili labda wafikishwe mahakamani, watafikishwa mahakamani. Kama watasema hapana, huyu mtoto kilichofanyika atahitaji fidia, taratibu sheria inasema mtu aliyefanyiwa vile itakuwaje. Na ndio maana tumeshakamilisha upelelezi wa lile jalada kutokana na kwamba PF3 ya yule mtoto ilikuwa haijajazwa, ilikuwa imejazwa na daktari baada ya kuona kwamba mtoto ametengamaa tarehe 30 mwezi wa 6 2011. Kwa hiyo ile jalada limeshapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali aweze kuilisoma. Ametumwa kwa mwanasheria wa serikali asome, aone, je, hiki kilichofanywa, hii nguvu iliyotumika ilikuwa inastahili? Kama haistahili, huyo mtu aliyefanya hivyo anastahili nini? Unajua upelelezi una mambo mengi na kila tukio lina mazingira yake. Kwa mfano la huyu mtoto, hilo jalada ambalo unatakiwa upeleke kwa mwanasheria wa serikali ili alisome, atolee maelekezo. Na hata kama mtu alikuwa ameshafikishwa mahakamani, ile kesi haingeweza kusikilizwa mpaka ile PF3 ijazwe. Kama ulikuwa unanisikiliza hapa, nimesema ile PF3 imekamilishwa kujazwa tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo kitu kimoja hapo ambacho labda kimechelewesha mwezi wa 6 kutokea mwaka jana, kwa sababu daktari angeweza kujaza kitu ambacho yule mtoto hajaona kwamba ametengamaa kwa namna gani. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo unakuta vinachelewesha.
Kweli.
Hata kama mtu amefikishwa mahakamani kama nilivyosema, lazima wangesubiri PF3, kwa sababu hata kama unakuja kusema huyu mtu ni wafidia, kitakachoongoza kimoja hapo ni PF3. Huyu mtu kaumia kiasi gani, kapata kilema cha kiwango gani, ili waweze kufikiria katika mambo ya fidia. Nafikiri ni mambo kama hayo huwa yanakwamisha. Nafikiri ni kwa vile sasa hatuwapi elimu wananchi mara kwa mara, ndio maana wanafikia mahali wanaona kwamba ili swala ambalo limechukua muda mrefu, mtu amepigwa mara moja hapo inaonekana amepigwa risasi, kwa nini ichukue muda? Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa katika upelelezi vikikamilishwe, ndio useme jalada limekamilishwa na mtu akilisoma aweze kuelewa ni kitu gani na aweze kutoa ushauri wa kisheria. Hukumu haina.
Lakini mtoto Hamza bado yuko katika matibabu au sasa hivi amepona kabisa, hahitaji tena kutibiwa?
Ninapokumbuka kuna tatizo lilijitokeza, kile kidonda kikawa kinafikia mahali natoa usaha, lakini baadaye alivyorudishwa Muhimbili hivi majuzi kagundulika kuna uzi fulani, nafikiri ulikuwa umebakia, wameuondoa. Nafikiri sasa hivi anaendelea vizuri, tunaendelea kuangalia hali yake itakuwaje, lakini kwa asilimia kubwa kulingana na madaktari wanavyosema inaonekana sasa hivi ametengamaa vizuri. Ni hicho tu, huo uzi ambao ulikuwa unamsumbua ulivyoondolewa, nafikiri atakuwa mzuri tu na shule anaenda kama kawaida.
Na shule hii nani anayemgharamia sasa hivi? Mmesema mlimgharamia madaftari, mlimgharamia uniform, na hata labda tuseme kuna ile school fees ambayo wanalipa malipo kidogo ya shule, kwa sababu tulivyowatembelea wazazi wake wanaonekana ni watu wa hali ya chini kabisa ambao.
Ndio. Mimi nilivyo, kwa mfano walisema kuna michango mbalimbali hiyo ya shule, ingawaje najua siku hizi serikali imejitahidi sana, michango mingi imeondoka ondoka, ni midogo tu sana ile. Hata ile tumemkamilishia na mama yake akapewa kwa ajili ya kwenda kukamilisha kama kuna mchango wote akamilishe. Na sio kwamba tumefunga milango kwamba hatuwezi kwenda kumsaidia tena, tunamsaidia. Hata kuna mheshimiwa mbunge mmoja alifika juzi, afika ofisini kwangu tukaongea, akaenda akamuona naye amemsaidia. Ni tukio ambalo mtu yoyote kwa bahati mbaya linaweza likamtokea, na hamna mtu yoyote aliyekusudia kwamba leo naenda kumpiga mtu risasi, mtoto risasi. Kwa hiyo ni kuonyesha ile huruma kwamba huyu ni binadamu mwenzangu, nina uwezo wa kuweza kutoa shilingi 2, basi tukamchangia akaweza kupata ya matibabu.
Swali la mwisho kuhusu Hamza, Bwana Misime, polisi anapokuwa ndio hatutegemei kwamba polisi anampiga mtu yoyote risasi kwa makusudi, ni pale ambapo inatokea ni bahati mbaya. Lakini yule aliyepiga, polisi aliyepiga ile risasi Labda kati ya labda walikuwa watatu au wanne au walikuwa zaidi, lakini kuna ambaye tayari mmeshamjua kwamba huyu ndo aliyepiga na alitoa sababu gani ambayo anahisi kwamba labda alielekeza risasi kwa mtu, au hamna kati ya wote hamna ambaye anajua kwamba yeye ndo alipiga ile risasi?
Ndio. Mimi nafikiri hilo ni swala ambalo sasa liko kwenye ule ushahidi ambao tumepeleka kwa mwanasheria wa serikali. Na atakavyochambua ule ushahidi atasema huyu ndio labda anastahili kushtakiwa. Lakini hapa siwezi kusema kwamba ni yupi ambaye alielekeza kwa sababu sikuwepo na hamna mtu anaye nafikiri ni ushahidi utakavyoelekeza ndicho kitakachotuamulia sisi kwamba ni mtu gani mwenye makosa au ni vipi.
Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Tunaendelea, tuko na kamishna msaidizi Bwana David Misime ambaye pia ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Temeke. Gumzo la leo ni Hamza, kijana aliyepigwa risasi, na kama mlivyomsikia amekwisha elezea. Tunaendelea, tunataka kumsikia kwa kijana Elia Elias aliyetobolewa macho. Madai yake alitobolewa macho na polisi wa kituo cha Kilwa Road, alipelekwa Kurasini. Je, Bwana Misime ana lipi la kutuambia kuhusu kijana Elia Elias?
Ndugu mtangazaji, hilo swala la kutobolewa macho ya Elias nakumbuka tulianza kulipata mwezi Aprili mwaka jana. Na tukio lenyewe linasemekana lilitokea kama lilivyofanyiwa uchunguzi tokea mwaka 2009 ndio lilivyotokea. Kwa maelezo ya huyu bwana, yeye anasema polisi walimkamata wakamtoboa macho, na aliyemtoboa macho ni kwamba walikuwa na wanashtakia, tulivyoona kwenye vyombo vya habari kwamba hakuwa na mtuhumu, huenda anatembea sijui na mke wake sijui na mahusiano na nini, ndio hicho alichoeleza. Na kulingana na taratibu tulipopata hilo, tukaanza uchunguzi wetu kwamba nini kilichotokea. Kwa hiyo tukaanza kuanzia ni lini alivyopatikana huyu mtu, lakini uchunguzi wetu unatuonyesha huyu bwana askari au polisi walipigiwa simu kwamba kuna mwananchi anashambuliwa eneo fulani. Na polisi wakaenda na kweli wakakuta kuna mtu yuko chini ya daraja akatupwa mle, yuko katapakaa damu, ana majeraha machoni na sehemu nyingine. Akachukuliwa akapelekwa hospitali ya Temeke, pale wakamtibu. Na kwa vile huyu mtu alikuwa anatafutwa kwa matukio mbalimbali, akatibiwa akaruhusiwa, na majeraha yake amefungwa mabandeji na nini. Alipofika akafikishwa mahakamani kulingana na maelezo yaliyopo, akafikishwa mahakamani, ameenda magereza, ndipo akaanza kuzidiwa. Baadaye ndio akapelekwa Muhimbili. Muhimbili ndio akadeclare kwamba huyu mtu anaonekana ameathirika macho yake na hawezi kuona tena. Sasa huyu bwana yeye anaeleza ni polisi ndio aliyemtoboa, lakini ziko taarifa ambazo na watu wapo walioona wakati waliotoa taarifa wakati anachambuliwa na waliomuona kule chini ya daraja, na wakaelekeza polisi wakambeba wakamkuta akiwa na majeraha hayo. Tumeshafanya uchunguzi na bahati nzuri viongozi wetu wa ngazi za juu wa polisi walitoa maafisa wengine kutoka makao makuu kuja kusaidia kwenye upelelezi. Upelelezi umekamilishwa, na jalada tumetuma kwa mwanasheria hii aweze naye kusoma, atatoa maamuzi ya kisheria.
Amefungwa ni kosa gani kubwa ambalo lilimpeleka mahakamani, lilimpeleka jela?
Kwanza mimi nakumbuka alikuwa na kesi moja ya kumnyang'anya mtu wakishirikiana na vijana wengine, ndio hilo shtaka alikuwa anatuhumiwa nalo, pamoja kwamba kulikuwa na mengine ya uvunjaji na nini, lakini kuna hilo kubwa ambalo alikuwa ameenda nalo kwamba alikuwa amemnyang'anya mtu mmoja, na yeye mwenyewe akawa huyu aliyenyang'anywa akawa amemtaja huyu mtu, kwa sababu mwanzoni hao kina Bwana Elia kabla ya kwenda Kigamboni walikuwa wanaishi maeneo ya Kurasini na wanafahamika vizuri sana, familia yao inajulikana sana maeneo ya Kurasini. Hata nyinyi kwa vile hiki kipindi Penda kuwaelimisha wananchi nini kilichotokea. Mkienda kule mtapata mengi kuhusiana na hao watu ambao walikuwa wanakaa pale.
Na hiyo familia.
Kwa hiyo hiyo umeniuliza kwamba tutajuaje labda ni watu hao au labda ni polisi walikuwa wanapiga. Ndio nimekuambia kwamba jalada imeshafanywa uchunguzi au kesi yenyewe aliyotuma alizoanzisha ubwana zimefanyiwa uchunguzi, wako watu walioandika maelezo yao kushuhudia ni nini kilichotokea. Kwa hiyo nafikiri mwanasheria atakavyosoma naye atachukue mkondo wake.
Unaacha sheria ichukue mkondo. Ulinzi wa familia ya kijana Elia anasema baada ya kutobolewa macho bado kuna watu walikwenda katika familia baada ya kutoka katika vyombo vya habari, walikwenda na kumtishia kwamba ukiendelea kusema sisi tutakufanya mbaya, na moja kwa moja walimjeruhi baba yao. Tulimhoji baba yake ambaye alivunjwa taya. Sijui swala hili ulilisikia?
Nalo nakumbuka huyu wakati alivyoelezea baba kwamba alipigwa sijui na nini. Bahati nzuri alifika ofisini kwangu, nikaongea naye akanieleza, na kulingana na taratibu tukaanza uchunguzi. Je, ni kweli hao polisi ndio waliompiga? Na hao polisi ni polisi gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anatakiwa ashuhudie kwamba ni labda namfahamu au nikimuona naweza kumtambua. Ameeleza kwenye maelezo yake, tumeyafanyia kazi, tumepata majirani wameeleza, kwa sababu muda aliosema kwamba alivamiwa ni muda ambao watu wako nje tayari,